Utata umeibuka mara baada ya aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya leo Aprili 5 ya mwaka 2023 ameachiliwa huru na mahakama baada ya kufutiwa mashtaka 7 yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya madaraka na kuongoza genge la uhalifu. Mahakama imetoa uamuzi wa Lengai Ole Sabaya kulipa kiasi cha shilingi milioni 5 kama fidia kwa mwathirika na hapaswi kufanya kosa lolote la jinai kwa muda wa mwaka mmoja. Sabaya ambaye mapema asubuhi ya leo alifika kwenye mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Moshi kabla ya uamuzi wa kuachiwa haujatangazwa kupitia kifungu cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai namba 91 kifungu cha kwanza a, kesi yake ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022 ilifanyiwa marejeo kama upande wa mshtakiwa ulivyoomba. Mawakili upande wa jamhuri waliomba mahakama kubadilisha mashtaka ya Lengai Ole Sabaya kutoka kuwa kesi ya uhujumu uchumi na kufungua kesi yenye mashtaka ya makosa ya jinai baada ya Lengai Ole Sabaya kuomba kufanya mazungumzo nje ya mahakama na mwanasheria mkuu wa serikali. Ombi hilo la Sabaya lilikubaliwa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi Salome Mshasha baada ya mawakili wa Lengai Ole Sabaya kuridhia na kufutwa kwa kesi yake namba 2 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022. Baada ya kuridhia hilo, kesi mpya iliyofunguliwa Sabaya ni kesi ya jinai namba 31 ya mwaka 2023 ambayo ndani yake kulikuwa na mashtaka mawili mapya dhidi yake. Kosa la kwanza ilikuwa ni kuchukua madaraka ambayo sio yake. Imeelezwa kuwa Lengai Ole Sabaya na wenzake Januari 19 mwaka 2021 katika eneo la Masama Mbosho wilayani Hai mkoani Kilimanjaro bila kibali walivamia duka la Alex Everest Swai na kuchukua mali na kuzizuia na kujipatia kiasi cha fedha shilingi milioni 50. Kosa la pili ni kuzuia upatikanaji wa haki ambapo Januari 19, 2021 katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya ya Hai na Turi jijini Arusha na maeneo tofauti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikula njama za kumfanya Alex Swai kuwa ametenda kosa la kukwepa kodi. Baada ya kusomewa mashtaka, Sabaya alikiri kafanya makosa yote mawili mbele ya hakimu Salome Mshasha. Mambo ni mazito baada ya kutoka kwa Lengai Ole Sabaya. Swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza hivi sasa ni kwamba je, Sabaya kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaruhusiwa kuwa kiongozi wa kisiasa ama haruhusiwi? Kwa maelezo ya haraka haraka ambayo tumeyapata kutoka kwa mwanasheria ni kwamba Sabaya endapo ameambiwa alipe faini tu na hajafungwa kifungo ambacho kinazidi miezi 6, anaruhusiwa kuwa kiongozi na kushiriki mambo ya kisiasa. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utata umeibuka mara baada ya aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya leo Aprili 5 ya mwaka 2023 ameachiliwa huru na mahakama baada ya kufutiwa mashtaka 7 yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya madaraka na kuongoza genge la uhalifu. Mahakama imetoa uamuzi wa Lengai Ole Sabaya kulipa kiasi cha shilingi milioni 5 kama fidia kwa mwathirika na hapaswi kufanya kosa lolote la jinai kwa muda wa mwaka mmoja. Sabaya ambaye mapema asubuhi ya leo alifika kwenye mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Moshi kabla ya uamuzi wa kuachiwa haujatangazwa kupitia kifungu cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai namba 91 kifungu cha kwanza a.
Kesi yake ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022 ilifanyiwa marejeo kama upande wa mshtakiwa ulivyoomba. Mawakili upande wa jamhuri waliomba mahakama kubadilisha mashtaka ya Lengai Ole Sabaya kutoka kuwa kesi ya uhujumu uchumi na kufungua kesi yenye mashtaka ya makosa ya jinai baada ya Lengai Ole Sabaya kuomba kufanya mazungumzo nje ya mahakama na mwanasheria mkuu wa serikali. Ombi hilo la Sabaya lilikubaliwa na hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Moshi Salome Mshasha baada ya mawakili wa Lengai Ole Sabaya kuridhia na kufutwa kwa kesi yake namba 2 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2022. Baada ya kuridhia hilo, kesi mpya iliyofunguliwa Sabaya ni kesi ya jinai namba 31 ya mwaka 2023 ambayo ndani yake kulikuwa na mashtaka mawili mapya dhidi yake. Kosa la kwanza ilikuwa ni kuchukua madaraka ambayo sio yake. Imeelezwa kuwa Lengai Ole Sabaya na wenzake Januari 19 mwaka 2021 katika eneo la Masama Mbosho wilayani Hai mkoani Kilimanjaro bila kibali walivamia duka la Alex Everest Swai na kuchukua mali na kuzizuia na kujipatia kiasi cha fedha shilingi milioni 50. Kosa la pili ni kuzuia upatikanaji wa haki ambapo Januari 19, 2021 katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya ya Hai na Turi jijini Arusha na maeneo tofauti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikula njama za kumfanya Alex Swai kuwa ametenda kosa la kukwepa kodi. Baada ya kusomewa mashtaka, Sabaya alikiri kafanya makosa yote mawili mbele ya hakimu Salome Mshasha. Mambo ni mazito baada ya kutoka kwa Lengai Ole Sabaya. Swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza hivi sasa ni kwamba je, Sabaya kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaruhusiwa kuwa kiongozi wa kisiasa ama haruhusiwi? Kwa maelezo ya haraka haraka ambayo tumeyapata kutoka kwa mwanasheria ni kwamba Sabaya endapo ameambiwa alipe faini tu na hajafungwa kifungo ambacho kinazidi miezi 6, anaruhusiwa kuwa kiongozi na kushiriki mambo ya kisiasa. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.